Mtazamaji wa J5 TV, ligi kuu ya NBC inaendelea na hii leo tupo katika uwanja huu wa Benjamin Mkapa baada ya kutoka kule mkoani Mbeya. Ni mchezo mkubwa kabisa, mchezo wa Young Africa Sports Club dhidi ya Ruvu Shooting, na hapa nipo na mashabiki wa klabu ya Yanga, lakini yupo miongoni mwao mshabiki wa klabu ya Simba ambaye amejitokeza katika uwanja huu naye akichezeshwa kimayele mayele. Mimi naitwa Mesto Eliudi. Tuanze na mzee wa Utopolo. Eh bwana, nakuaje?
Ewe safi kabisa ndugu yangu, tuko bomba kabisa.
Bomba kabisa.
Wenye mji tumevamia mji, wenye mji tusharudi tena. Ila kuna watu wengine unajua tunaporudi mjini wanasikitika, wanateseka, wanapata tabu, wanaona mateso, wanarudi tena. Lakini wewe unafikiri vipigo wanavyogawa Feston Makalala Mayele unafikiri vya mchezo mchezo vile?
Unasikitikaje kwanza? Ndio maana mtu na mwenzenu hapa naona kidogo naye amewaiga.
Amemisi kutetema, maana unajua hata ukimwambia mtoto mdogo hivi, mtoto mdogo anamwambia brother, mimi huko sipo naogopa askari, maana hivi nyonga bange tuvute. Lakini ukija hii mwanangu, watoto mpaka mtaani, watoto mpaka kwenye makanisa, mpaka waumini wote, hii lazima ateteme. Unaona?
Jana nilipita katika kibanda umiza kimoja hivi, wakatuambia kwamba baadhi ya mashabiki wa Simba pia kwamba hii style kama inaenda kukamata Afrika baada ya kutamba sana hapa Tanzania.
Sio Afrika ipi kwanza ya kwetu sisi?
Ya kimayele.
Ya Kimayele. Sio Afrika tu. Yaani ile mpaka Ulaya, mpaka Runi huko nasikia kashaanza kuiga huko na yeye. Kashaacha ule ushangiliaji wa Kiulaya Ulaya, sasa hivi amechukua ile style ya Mayele na yeye anashangilia kimayele Mayele. Sasa hivi mpaka jeshini kote gwarida anapiga kimayele Mayele tu. Waumini wote dini zote wanapiga kimayele Mayele. Kwa hiyo ni jinsi gani kwamba Mayele ni tishio mpaka sasa hivi. Na sio tishio tu kwa watu ambao mtaani, mpaka kwa kafu wenyewe imekuwa ni tishio. Mpira mmoja nilikuwa naongea jana na rais wa chama cha kafu, anakwambia mpira aliochukua Mayele, mpira mmoja unauzwa 800,000. Kwa Mayele kaifilisi kafu ndani ya mechi moja 1,600,000. Kwa wamekula shoti. Kwa wana mpira mmoja wale alobeba Fiston Mayele unauzwa 800,000.
800,000 mpira mmoja huo.
Kwa kachukua 1,600,000 Mayele. Sasa hapo wanaumiza kichwa kwamba sio wanaumiza kichwa kwa sababu yale mipira kuondoka, wanaumiza kichwa kwamba kama mechi moja kaondoka na mipira miwili, je, Yanga mpaka anakwenda kuingia klabu bingwa fainali kuondoka na kombe la Golden Denifu ataondoka na mipira mingapi kama hajafilisika wale kafu? Hicho ndo kinachowaumiza wale kafu. Mayele ni hatari ndugu yangu.
Bwana, leo mna kibarua kizito hapa mbele ya Ruvu Shooting mkiwa nyumbani. Faida ya uwanja wa nyumbani mtatumiaje? Rekodi ya kuendelea kushinda kama Yanga unbeaten hizi bado zitakuwa zinaendelea.
Kwanza Yanga tunataka tuendelee kuvunja rekodi kwamba msimu uliopita tumeenda kubeba ile ndoo ya Golden Denifu bila kufungwa na timu yoyote. Timu ambayo ikiingia uwanjani ikikukuluka mpaka ulimi huu, mpaka skopili yake inaumwa mafua, sare. Wakati wao Yanga tunatoka da, ametokaje sare? Wakati wenzetu wanashangilia, yani mechi kutoka wao sare wanaona kama ameshinda. Kwa hiyo tunataka na msimu huu mtu kakukuluka mpaka ulimi huu umemtoka jasho la meno, sare. Lakini siku ya leo ya tarehe ngapi? Leo tarehe 3. Masau Bwire hata ile sare hatoisikia siku ya leo. Leo si chini nitamgalagaza, si chini ya goli 3. Ni kwa nini amgalagaza goli 3? Nataka nikarudishe sofa langu ambalo yule Simbilisa ameenda amekamata kwenye lile sofa. Tena soka kaa kwenye sofa, na kama kakaa kwenye sofa basi kakaa upande. Basi kama kuning'inia kaning'inia kwenye kamba kwa nikia nguo. Kwa hiyo nataka siku ya leo nende nikamtoe pale. Kwa nini namtoa siku ya leo? Najua nikimtoa leo hatuchezi ligi kuu na hisi mpaka tumalize michuano ya klabu bingwa. Huyu mwenzangu sio atakuwa anazurura na nani, mimi na mechi na wale Waarabu ambao wanawasifia wanasema na kikosi bora, Sibenge yuko vizuri. Sasa tunataka tuje tumuonyeshe ni kwa nini mvua ikinyesha ukichomeka mguu uwaga mguu uwaga unaingia mpaka kwenye goti. Kwa hiyo unaona ni jinsi gani kwamba nataka niingie kwamba nikamate ile nafasi ya juu nikiwa naongoza ligi mpaka naenda kumgudua yule Mwarabu. Na hisi sasa nikimgudua yule Mwarabu nyumbani kwake, nikirudi hapa na hisi kuna kama wiki mbili mbele hivi tunakwenda kukutana na watani zetu ambao tushajizoea kukutana na sisi. Ni kama kumnywesha mtoto uji tu. Ni tarehe 20 ngapi? Itakuwa tarehe 23.
Tarehe 23.
Ehe. Sasa mechi hiyo kwamba tutakuwa tunatambishana vizuri kwamba mimi nitakuwa naongoza ligi kwa pointi ya goli 1. Wakati huo anakuja kinaga ubaga anataka aje anishushe pale kinifunga, atakuwa ananishusha mimi kutoka nafasi ya kwanza nakamata yeye. Kipindi hicho hata mimi sasa nakuja tarehe 23 nasema kwamba nataka nimkande niongoze ligi na pointi 3 kama nilivyokuambia kwa mwaka huu nataka nitangaze ubingwa nikihesabu na pointi za kwake, na ndio maana siku ya leo nimekwambia huyu Masau Bwire, iwe mvua liwe jua iwe mabondeni iwe kifurufumbi, alitusemea Makonde na Ngwida ni kunyole, lazima yeye afe, Masau Bwire atoke.
Unadhani kwa kikosi cha Ruvu Shooting na cha Yanga cha sasa hivi mtaibuka na ushindi, kwa maana kwamba ishazoeleka kusema kwamba mara nyingi vilabu hivi waga vinakamiaga sana kwenye michezo mikubwa kama ya Simba wakicheza dhidi ya Simba au Yanga?
Nimesema Masau Bwire siku ya leo akamie asikamie, kwanza siku ya leo ajue kabisa anacheza na bingwa wa nchi, anacheza na bingwa mtarajiwa kwenda kubeba ndoo ya kafu, anacheza na bingwa alobeba mipira ya kafu. Kwanza siku ya leo hii sio ligi kuu. Mimi siku ya leo nakuja kama kufanya warm up. Mimi na michuano yangu ambayo yenye hadhi duniani ya klabu bingwa. Malengo ya sasa sio ligi kuu. Hii ligi kuu ya wapapa hii. Michuano ambayo ukichukua kombe unaishia kula chapati mtaani. Nataka mimi msimu huu malengo ya kwangu mimi nataka nikabebe ndoo ya kafu basi. Kwa siku leo nakuja kufanya mazoezi yangu mida saa 12:15 nitafanya warm up yangu, najiwinda na huyo Mwarabu alomsifia, na wakati nikimwangalia Mwarabu yenyewe ana mbele wala nyuma, nikimwangalia amecheza na wale waimba kwaya mechi ya kwanza nyumbani pale, ulimi umemtoka, unaambia kafa 2-1. Amekwenda Uarabuni pale Mwarabu ulimi huu mpaka unaburuta chini mpaka dakika 80 Mwarabu anaomba msamaha Rose Muhando. Mwisho wa siku wale mashabiki kabidi waanze kuwasha uwanja mamoshi uwanjani, uwanja wote ukachafuka, mimoshi kibao uwanjani. Wachezaji wale Sande Joseph wakawa waonani, ndio inapatikana penalty mchongo, wanakuambia kashinda kwa kishindo. Penalty mchongo unashinda, umesema umepita kwa kishindo. Sasa tunataka tuwaonyeshe kwamba Yanga ndo timu ya kwanza kurudisha yale maovu ya wanyonge ambao wameonewa na wale yani tuseme St. Joseph wameonewa na wale Waarabu. Kwa sasa sisi kama wanaume wa nchi hii ndio maana tunaitwa Da Yanga Africa, watoto wa Afrika. Sasa katika tunaikamata bara la Afrika lote, tunataka tukalipe kisasi kwenda kwenye michuano ya nani ya klabu bingwa kuingia makundi. Tunataka tukalipe kisasi cha kuonewa wale nani St. Joseph wameonewa wale. Kwa sababu Mwarabu bila kufanya filikisu kuwasha macho mamoshi uwanjani. Mwarabu alikuwa pita, alikuwa anakandwa, na mimi nilikuwa najua kabisa nakutana msimu huu kwenda kutafuta kuingia hatua makundi. Nilikuwa najua nakutana na nani wale Sande Joseph. Amejileta Mwarabu ambaye ana hata mpira Ibenge. Nasikia sasa hivi kibarua chake kipo mikononi mwa Yanga. Sasa na sisi tunamwambia tarehe 8 Ibenge bye bye.
Bwana, mpo na mshabiki wa Simba hapa akiwa amekusindikiza, lakini
Kaja kutetema naye. Anamisi kutetema. Hivi nyonga bange tuvute, njoo uteteme wewe.
bwana anakuaje?
Shwari, niambie kaka.
Kama kawa.
Kama kawa.
Ujisikie unyonge hapa katikati?
Ah, no, sijisikii unyonge.
Huku Yanga huku Simba anakupa bendera unashika vipi?
Ah, sijashika, nimekataa mimi.
Lakini kaa mfukoni bwana hapo.
Ah, hapana, nilikataa, nimekataa.
Hebu shika kidogo basi mara moja.
Hapana, siwezi kugusa hiyo. Hapana, siwezi kugusa.
Lakini unatetema kimaele.
Ah, na nani?
Tetema kimaele kidogo.
No, Maele simjui.
Umjui?
Mimi simjui Maele.
Ana hat-trick kwenye mashindano haya mbili.
Alicheza na timu gani?
Zalani FC.
Ah, wale walikuwa wanakusanyika, yaani kuna muda ulikuwa ukifika, wale unajua wachunga mbuzi na ng'ombe. Kwa hiyo walikuwa wakifika muda wanapita kukusanya ng'ombe na mbuzi, wanachunga, wakimaliza wanaachana. Wale wachunga ng'ombe na mbuzi.
Goli 9 wamefungwa hapa uwanja wa Benjamin Mkapa.
Si nimekwambia wale wachunga ng'ombe bro. Wale wachunga ng'ombe. Yaani wewe usijitape, wale wachunga ng'ombe.
Kibarua kwa unavyo sasa watazama Yanga katika mashindano haya ya kimataifa ambayo katika misimu kadhaa nyuma kidogo hawakufika mbali. Mwaka huu unawatazamaje Yanga, na je, kupitia mchezo wanaocheza leo unaweza kuwapa kikosi bora kuelekea tarehe 8?
Ah, kwanza hao ni watoto wadogo. Sisi kuingia ni kawaida, mpaka tunasahau. Unaona bwana, hii ndio mwisho wao, ushafika. Umeelewa hapo?
Shida ni kuingia au shida ni kufanya maajabu kwenye kuingia huko mlikoingia?
Ah, yani kule hawawezi, kule kuna wanaume kule bro. Hawawezi kabisa Yanga. Hawawezi. Yaani kule kuna wanaume na mmoja wapo sisi hapa Simba Sports Club.
Umekuja hapa naombea wafungwe au washinde dhidi ya Ruvu Shooting.
Wafungwe.
Ili wasije kukugusagusa kule juu.
Yeah. Mimi bro, mimi mpaka naondoka. Yaani mpaka naondoka, mpaka narudi, mpaka nakutana na huyu bwana. Mimi namkanda huyo tarehe 23.
Tarehe 23 mpo kibaruani tena.
Tarehe 23 sina pressure. Yaani sina pressure hata kidogo yani. Yaani safari hii, yaani iwe jua, iwe mvua. Umeelewa? Namfunga. Umeelewa? Namfunga.
Wanasema unatumia kauli mbiu zao.
Ah, situmii.
Rudia tena.
Hapana, situmii. Hiyo hiyo tunaongea sisi hapa.
Bwana kaitwa wapi?
Rudia tena. Rudia tena.
Mimi nakufunga.
Rudia tena.
No, mimi nakufunga.
Ah, rudia tena. Iwe jua.
Ah, mimi nakufunga.
Iwe jua.
Mimi nakufunga.
Iwe jua.
Alafu nikwambie kitu eh. Yaani umeona wachezaji wa Yanga wale? Wale wachezaji wa Yanga. Yaani wale wachezaji wote yani. Yaani wote yani. Yaani sasa na mguu wa chama.
Unakubali hayo mzee?
Kwanza tukubaliane kitu kimoja. Kuna kauli moja akaizungumza, anasema Yanga amewapiga vibonde. Kwa hiyo tukubaliane, Yanga nao kutana nao wote waliopigwa mpaka misimu ya nyuma yote, wote ni vibonde. Kwa hiyo hata huyu mmoja wapo kibonde. Kwa sababu kapigwa
Unasemaje?
Nani? Mimi sio kibonde.
mwaka juzi.
Wewe kibonde.
Yaani anashinda kwa mchongo.
Ngoja, nimempiga msimu uliopita alikuwa anachukua ubingwa kwenye ngao ya jamii, nimemkanda huyu.
Anashinda kwa mchongo. Anashinda kwa mchongo.
Msimu wa juzi juzi huyu nimemkanda huyu. Kwenye nusu fainali ya Azam Federation Mwanza nimempiga huyu.
Kwa huyu naye kibonde, unaona? Kwa tukubaliane.
Bwana, unakubali kuitwa kibonde?
Hapana, mimi sio kibonde. Ndio maana nimekwambia tarehe 23 na mkanda na Juma Mgunda.
Ala na bongo
Tukubali tarehe 23 ndio utaenda kufuta ukibonde.
Eh?
Kuitwa kibonde ndio utafuta tarehe 23.
Mimi sio kibonde.
Bado Mgunda.
Mimi sio kibonde.
Bado Mgunda.
Mimi sio kibonde.
Tarehe 23 utafanyaje? Unajua nikwambie kitu. Siku zote mwanamke malaya huwa aliziki. Atakuja leo utapiga, atarudi tena utapiga. Yaani aliziki tu. Kwa hiyo Simba sio wa kumtaka tena Yanga. Mimi kama kuja kwangu wewe kila siku napiga tu, kila siku napiga. Kwa nini uliziki?
Bwana vipi? Lete Mgunda.
Bado Mgunda. Tarehe 23 bado Mgunda. Yaani bwana huyu, hebu muulize kwanza, anamjua Alani wa Bongo huyu?
Unasikia?
Nani?
Alani wa Bongo.
Alani wa Bongo.
Simjui mimi.
Mayele huyo babu.
Mayele?
Wewe Mayele umjui?
Simjui Mayele. Mayele nani?
Alotetema mara mbili kwako.
Mayele nani?
Alotetema mara mbili kwako. Alifanya hivi.
Alifanyaje?
Koma Inonga. Usinizoe. Mimi sio Mkongo mwenzio. Mimi sasa hivi ni mwananchi wa Tanzania.
Bwana, hao ni mashabiki wa klabu ya Yanga, lakini wapo na mshabiki mmoja wa Simba ambao wamejitokeza katika uwanja huu katika kuhakikisha kwamba wanashuhudia mchezo wa Yanga dhidi ya Ruvu Shooting. Mimi naitwa Mesto Rudi ambaye nilikuwa nakuletea matukio mbalimbali hapa nje ya uwanja huu wa Benjamin Mkapa, kabla hatujazama ndani kukujuza yale yale ambayo yatakuwa yamejitokeza baada ya kufanya mahojiano mbalimbali na viongozi pamoja na wachezaji ambao wamejitokeza ndani ya uwanja huo.